Hello, karibu katika chaneli yangu na leo tutajifunza namna ya kutengeneza dinner rolls ama scones laini sana za maziwa pamoja na siagi. Kwa mahitaji tutakuwa na unga wa ngano, tutakuwa na maziwa, sukari, siagi iliyoyeyushwa, hamira, yai moja, siagi ambayo haijayeyushwa pamoja na chumvi. Kwa kuanza, mimina maziwa yako kwenye chombo chako cha kufanyia kazi na uweke sukari, siagi iliyoyeyushwa pamoja na yai. Utachanganya vizuri na baada ya hapo utachukua hamira, utachanganya vizuri kwenye mchanganyiko wako na utaweka pembeni kwa dakika 5 ili uweze kuumua kwa hatua ya kwanza. Baada ya dakika 5 kupita, mchanganyiko wetu utakuwa umeumuka kama hivi unavyoonekana, na utachanganya vizuri na utaweka pembeni. Baada ya hapo utachukua chumvi, utachanganya kwenye unga vizuri na utaanza kutengeneza donge kwa kumimina mchanganyiko wetu ulioumuka kwenye unga na utaanza kuchanganya vizuri. Changanya vizuri donge lako na tutataka donge ambalo linanata kiasi fulani. Na baada ya hapo utaweka siagi yako ambayo ilikuwa haijaishwa na utachanganya kwenye donge na uhakikishe kwamba siagi imechanganyika vizuri pamoja na donge lako. Kwa wakati huo unga utakuwa unanata lakini haina shida. Baada ya hapo chukua chombo kingine kisafi, kipakaze mafuta na uhamishie unga wako na utaumua kwa muda takriban dakika 15 mpaka 20 ili uweze kuumuka kwa hatua ya pili. Kama inavyoonekana unga wetu tayari umeumuka na hatua inayoendelea sasa hivi tutaenda kuutoa hewa na tutaanza kutengeneza madonge. Utaubinya kidogo hivi ili kuweza kutoa hewa na utaenda kukata madonge yako ambayo ndo zitakuwa ni scones zetu au dinner rolls. Kwa unga huu mimi nimekata staili ya madonge ya size ya kati na nimepata madonge 12 kwa unga nusu. Utafunika na utaumua kwa hatua nyingine. Na baada ya hapo kama mnavyoona madonge yetu yameumuka, utapakaza mafuta kwa juu au kama una spray utapakaza na utaoka kwenye oven kwa moto wa 180 kwa dakika 17 mpaka 20. Baada ya hapo kama zinavyoonekana scones zetu ni laini sana sana sana, na hata kama tukisema tuvunje ndani scones zetu ni ziko kama pamba na ni laini sana sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, naombeni muendelee kusubscribe.